Asubuhi ya asubuhi, mko wazima, mmeamka bien, mmeshinda vizuri, nyote kabisa ni sambamba kabisa na mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwaletea habari za asubuhi hii ya asubuhi, nikiwaambia tu kama Président de la République Fatshi Béton Antoine Tshisekedi, le garant de la nation, e bwana, anasema discours moya ya muzuri, asali discours moko ya kitoko devant le parlement, mbele ya wakuu viongozi wa minista wa nani wote hapo hapo Kinshasa kabisa. Ametoa mausia mazuri sana akisema kwa ajili ya vita ya Kongo. Anasema défi ya kwanza ama mapashwa ya kwanza ya gouvernement congolais ni kutia usalama katika partie d'Est ama partie ya Est ya République Démocratique du Congo. Hapa kabisa anasema kama anapashwa, donc ni mapashwa, ni mapashwa na kitu ikishakuwa mapashwa ni sherti hii kitu ifuatiliwe sana kabisa, sababu ni mapashwa. Hmm? Yaani anasema ya kwamba yeye atafanya ya kwanza ni lazima Est ikuwe na amani. Ya pili inabidi kuonesha adui wake Rwanda ambaye amefanya wakongomani wengi kutoka nchi yake ama miji yake na kukimbia katika mahali na mahali huko duniani, na zaidi sana muma province na ma village na kuteseka kwa wakongomani. Yaani anaonesha kwamba mateso ya wakongomani ya kwanza imetokana na vita ambayo Rwanda imetia katika nchi ya Kongo. Anasema ya kwamba kwa hiyo Rwanda inapasha ipatwe na sanction mondiale, inafaa opinion internationale itoshe sanction juu ya Rwanda, yani ibapunir, maana wamefanya mauaji mengi sana kwa nchi ya Kongo, na zaidi ya yote Kongo haijawahi kufanya hata mauaji hata siku moya mu maisha ya Rwanda, hata siku moja Kongo haijafanya mauaji mu nchi ya Rwanda. Na anasema ya kwamba inabidi kabisa uongozi mbaya ambayo imekuwa huko ngambo ya Kigali ama Rwanda, inabidi wapewe sanction na waende ku justice. Donc analomba sanction kwa wale viongozi wote wa Rwanda na zaidi sana analomba justice. Kitu ingine anasema kwa ajili ya M23, anasema hataweza kamwe kuongea na M23 maishani pake pote, hataweza na M23 bali ataipiganisha mchana na usiku, kamwe hataweza kuongea na M23. Donc ni kusema gouvernement congolais haitaongeaka na M23 hata nini ikuwe, lakini anaweza kuongea na Rwanda kufuatana na diplomasi ambayo imefanyika. Donc anasema kuongea na Rwanda anaweza kuongea, lakini hawezi kuongea na wa M23, maana hana kitu hata moja ambacho anaweza akaongee kabisa na hawa wa M23. Kwa wakati ambapo M23 wao wanapigana wakitafuta kukamata miji mikubwa kama vile Goma, kama vile Beni, kama vile na Butembo, ili kwamba wapate kuangalia kama Kongo inaweza ikashuke na kuongea pamoja nao, lakini hii ni ndoto ya Farao kufuatana na vile jinsi mkubwa wa nchi yetu alivyosema. Anasema yeye hana maongezi kabisa pamoja na hawa wagaidi ambao wameua na kuuisha Wakongomani. Wakati wao wamejiita ya kwamba wao ni Wakongomani, lakini wanaua na kuuisha wenzao Wakongomani. Na hapa kabisa imeonekana kwamba wao si Wakongomani, wao ni Wanyarwanda. Unaona kama hapa kila kitu kyote kinakuwa na mwanzo na mwisho, inabidi kisemewe, inabidi kusema kila kitu kwa nafsi yake ama kwa nukta yake. Hapana kuficha vitu. Mako vitu vingine haife unaenda huko unafuchika fuchika, utafuchika grenade. Ukifuchika fuchika utafuchika simba munyumba, shinaanza kukulia batoto. Ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Labda umejiuliza Kolomboka sasa biko je? Mimi bwana kabisa nikikwambia tu kama mambo inaendelea kuwa mzuri sana kwenye uwanja wa vita hapa Masisi kabisa, victoire sur victoire ku FARDC na wazalendo, maana wanaendelea kulibérer masites mbalimbali sawa vile Lumbishi. Lumbishi iko libérée par wazalendo. M23 banaipiga kabisa mu niveau moya ya juu sana, wanaipiga kabisa sawa watoto wadogo, na FARDC wazalendo wanaendelea kabisa kufanya système de guerre, kufanya mbinu za kivita. Wanaendelea kufanya mbinu za kivita, na hapa nikikwambia kama Mushaki, Bihambwe, kule kote M23 bashaifukuza, na Shasha nako Shasha balisha mu groupement ya Mupfunyi Shanga balisha kutosha M23 depuis ma 16 heures kabisa, bitu biko bien kabisa, kama vile unaona hata kwenye screen yako nimekupatia compte rendu hapa ya mambo jinsi inavyoendeka. Yaani nikwambie tu kama M23 bako banaionesha cha mtema kuni, biko banaipiga sa batoto badogo, na hapa wataishia huku. Yaani nikwambie tu mukuye wengi, mulete magari, mkitaka hata mulete na train, gari ya moshi ike inawatwala kabisa. Na hapa mutaona cha mtema kuni, mutaona kenye mulikuya tafuta mu nchi ya Kongo. Yaani Kongo si Kongo ile ya zamani ambao nyinyi mulikuwa mumewazia. Kama vile président wetu Fatshi Béton, le garant de la nation, anavyosema, kiongozi kabisa anavyosema, aseme Wakongomani hawataongea pamoja na M23. Na sisi population congolaise ya Est de la République démocratique du Congo tunasema non, non dialogue avec M23. Non dialogue. Hatuta dialoguer na même ku champ de bataille. Hatuna temps ya kubaita tuwaulize seme biko aye. Hatuna temps ya collaboration. Hatuna wakati ya collaboration avec les terroristes. Population, là où vous êtes, kote kwenye muko, musifanye collaboration, collab na aba babwana, ni bauaji. Musifanye collaboration avec ces gens parce que biko maudits, biko maudits, ni bivume, wamekuwa watu ambao wamelainiwa kiasi kikubwa. Yaani kama mtu amelainiwa, usichangamane naye kwa mipango mbalimbali. Utakuwa umelainiwa na wewe mara ile ile. Yaani nikwambie tu Mkongomani kwenye uko, vaa magunia yako, tengeneza magunia yako vizuri. Hapana kujiunga pamoja na adui, na hapana kuzungumuza naye. Wale Wakongomani ambao wako wanawaficha kule Ngungu, Masisi Centre, ambao waliendelea kuwa wanawaficha Nao ni magaidi kwingine kwa wengine. Yaani ni kusema hivi, Kongo haitatumika na watu ambao wamelainiwa, hapana. Na président wetu hawezi akaongee gisi, président wetu hawezi akaongee pamoja na sisi population ya Nord na Sud Kivu, hatuna temps ya kuongea pamoja nao. Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Willy Ngoma, Nzenze na wengine wote ambayo sijasema bado, na hawa wa makanika wote wataenda katika ziwa la moto. Kongo watachomwa, watabaki mboleo kwa udongo wetu. Hii ninawaambia ni kweli ndugu zangu. Ninajua kama Kongo ina hasira mkubwa sana tena. Wandugu wapendwa, tunaendelea kuwasifu na kuwaambia kabisa asante kwa kila mmoja mwenye anaendelea kutuandikia. Najua kama atasoma tu message, vitu vitaenda mzuri, lakini uponde subscribe yako kwa wingi, sababu tuna haja ya masubscribe kabisa, tuna haja yayo kabisa, tuna haja ya subscribe nyingi sana. Tuna haja kwamba utie mkono wako kwenye subscribe yetu, na hapa utakuwa umesapoti Holly Official number one, utakuwa umeyasapoti kabisa. Utakuwa umetutia mkono kabisa, sauti yetu ipande na isikilikane katika ulimwengu. Ndio tunayo haja, yaani tuna haja sauti ipande, ili kwamba viongozi duniani wajue kama Wakongomani wako wanasema. Yaani wajue kama Wakongomani hawanyamanze kimya, wako wanasema. Wandugu wapendwa, Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, ninawaambia kama watoto wetu wanajicomporter bien kuvita kabisa, biko na desturi moya nzuri sana na discipline moya ajabu, wazalendo wazawaza hawa kabisa, wanasanola kabisa M23 kiasi kikubwa hapa Ngungu, yaani wanasanola M23 mpaka mambo ya. Ungeliona ungelisema. Baada ya discours ambayo président wa huko Rwanda huyo banaita Kagame alivyosema, anasema ya kwamba Kongo hakukukua vote. Aseme président Fatshi Béton, le garant de la nation, eh? Aya, aseme hakuweza kuchaguliwa. Baada ya kusema haya maneno, président wetu Fatshi Béton, le garant de la nation, anasema ya kwamba okay, yeye mwenyewe anamwambia ya kwamba sisi hatuna ile ya kusema hatukuchaguliwa, maana kama sikuchaguliwa niko mbele ya population yangu, niko mbele ya nchi yangu, niko mbele ya parlement, niko mbele ya baministre. Njo hapa anawaambia seme défi ya kwanza ya nchi yetu ni kupigania intégrité territoriale. Défi ya pili ya nchi yetu ni kupiganisha vote iwe inapita vizuri. Unaona, yani anakupatia discours yenye iko na appétit. Unaona président iko nasema discours yenye haina mo vitu ya kuchambana, iko mo akili na iko mo kakitu kakamzuri sana, kinye ndeza sema ni kitu gani? Adabu. Okay, anakurudishia maneno ya adabu. Hapana, mwingine kunarudisha maneno sa mwenye alivuta kama ni bangi kama ni nini. Yaani unaona hakuna vitu vya kuchambana ndani, hakuna vitu vya kutukanana ndani, hakuna. Okay, unaona président wetu iko anasema maneno, donc unakutana iko discours yenye iko inasukuliwa kabisa, ni discours ambayo yeye anaikala kabisa, anasema ni étude. Anakwambia kama sisi hatutaongea na M23. Kama Kongo haijapata amani mpaka hivi ni sababu Rwanda ilikatala kusigner accord ya kusema wanatosha majeshi yao Mukongo. Point entre. Bile vya kusema banafanya collaboration, FARDC inafanya collaboration na FDLR ni uongo mtupu. Hakuna ingine kichonganishi kenye ile Rwanda inaweza ikachongee ama ikaseme juu babasikie juu c'est comme si bakitia FDLR mbele njo opinion internationale inaweza shimamia pale, wanasema no, no, no. Mais sachez que tukumbuke kama wale wa FDLR ni watoto kamili wa Rwanda. Tukumbuke kama nao walikuwa Wanyarwanda na wao ni Wanyarwanda kamili. Labda wakisema wanatoka wanaenda labda na kwanza wanakwaka wapi? Hakuna hata mtu mmoja mwenye anaweza kutuambia seme FDLR inakwaka hapa na tuangalie kama tunaweza waambia waende kwao. FDLR si mwende kwenu. Kitu gani inatuma musiende kwenu? Mwende kwenu mwakishe moto kule. Dunia itawasaidia. Nye mwende kwenu. Donc FDLR, si vous êtes là dans les forêts et partout où vous êtes, mudégage, mwende kwenu, mutuachie amani na shie baba yenu iko na batafuta. Baba yenu iko na batafuta, baba yenu iko na balilia, se mwende kwenu, si mtoke Mkongo FDLR si vous êtes là. Bale ba réfugiés yote benye balingiaka 94, 94, 95, bale bote si mubarudishe sasa, barudie kwabo sasa. Kongo iko na amani ya kuishi ndani bakongomani. Et peut-être ita ya wagaidi ambao wanajiita wakongomani nguvu, les Congolais par force, mnaforce hii kuko vitu ingine mimi najiuliza sana, siwadanganyi ndugu yangu, mimi najiuliza que réellement mtu anaweza jiforce kuwa Congolais, eh? Bon, mie tu mimi najiforce kuwa Congolais, eh? Comment et pourquoi? Est-ce que Congolais iko hapa juu ya carte d'identité? Mimi niko Congolais juu ya carte d'identité? Hata nisikuwe na carte d'identité, hata nisikuwe hata mupapier moya ya leta, niko tu Congolais. Ile mimi nawaambia ni kweli. Hata nisikuwe hata na nini papier moya ya leta, haiko leta ndio inanifanya mimi nikuwe Congolais. Je vous jure, Congolais ni kitu kenye kiko ndani. Umezaliwa Kongomani, babako Mkongomani, mamako Mkongomani, uko Mkongomani wa ndani wa damu wa kweli. Hata babako akuwe Mkongomani, mamako akuwe Muhindi wala akuwe Chinois, uko tu Mkongomani juu na weye uko nile damu ya Kikongomani ambayo iko damu moya ya baba. Lakini mamako hawezi kuwa Mkongomani, babako akuwe mwingine nchi, kisha useme no, juu mamangu ni Mkongomani, manake na mie niko Mkongomani. Peut-être tunatia peut-être hapa, shi tunakuwa bayombako kuwe nakumbuka vile juu babako ni ingine nchi, mamako ni njo dadetu. Shi tunakuwa sasa bayomba kwako, shi bakongomani yote kuanzia Kinshasa mpaka fasi yote unakuwa natuita muyomba. Juu ya nini? Puisque uko kwa mtu wa mtaa ingine ama nchi ingine. Nawazia vile nyinyi ambao mmenisikia, nawazia ni vile nyinyi ambao mmeendelea kunisikia, si ni vile, hmm? Yaani mtu aitwe mkongomani juu iko na carte d'identité. Mutu aitwe mkongomani juu alisomea Mkongo. Kwa vingine wanajidanganyaka, oh, mie masomo yangu yote nilisomea Mukongo na kule Lubumbashi, ndio kwenye wote wanasemaka nilisomea ku université ya Lubumbashi, nilisomea ku université ya fasi fulani, nilisomea ku Instigo, nilisomea ku Kinyumba, nilisomea, nilisomea, nilisomea. Bo, kama ulisomea yako, maanake c'est-à-dire que unakuwa mkongomani, eh? Kuko vitu vingine kwenda ku masomo, si mtu anaendaka Amerika ku masomo, mwingine anaenda France ku masomo, njo banakuwa ba français, banakuwa ba américain. Alors hatuko hapa juu ya ile kwambia kama uko mkongomani juu ya kitu fulani. Shi tunaya kama kukuwa nationaliste ni kwanza ni kuwa uko baba na mama wa ile budongo. Pili, damu na kitofu yako ilianguka kwa ile udongo. Tatu, umekubalika na leta yetu sasa kusema ya kwamba huyu mtoto ni wetu. Mimi hata nizale mbali kule, mtoto wangu atakuya hapa, atakubalika sababu ni wangu. Mi njo mienda naenda inje kule kumai ya mbali, mi naleta kwetu. Lakini dadangu akienda kule kumai ya mbali analeta ule mtoto, tutamuita ni mtoto wa Bayomba. Njo asili. Si ni vile ndugu zangu? Asante sana, najua mko mnanisikia sana, na hapa hatutapigana tena kwa kupigania aseme oh, we tu jipakule rafiki yangu, eh? FDLR mujipakule, ba M23 mujipakule, murudie kwe.